Should be concerned
Unafaa kushughulika
when your spiritual life is stagnant.
wakati maisha yako ya kiroho yamekwama, hayakui,
There is no fruit.
hakuna tunda, inafaa ikusumbue.
It should bother you. So when the Bible is saying, woe unto you
Kwa hivyo Biblia inaposema ole wenu
who is complacent in Zion,
ambaye umeridhika katika Sayuni, Bwana anasema amuka,
the Lord is saying, wake up, all ye who are asleep.
enyi nyote msinziao.
Your life of salvation
Maisha yako ya wokovu
should be evident to all.
yanafaa yadhihirike, yaonekane kwa wote.
You don't have to put on a collar like your bishop
Haupaswi kuvalia kola kama askofu wako
before people can notice
ndipo watu wapate kugundua kupitia maneno yako, kupitia kuonekana kwako, ya kwamba lazima uwe ni mtumishi wa Mungu.
through your words, through your look, that you must be a servant of God. They may know you as an engineer,
Wanaweza kukujua kama mhandisi, kama mtu mfanyabiashara, kama mtu mwenye taaluma, lakini nataka nikutie changamoto.
a businessman, a professional, but I want to challenge you. A time should come
Wakati wapaswa kuja katika maisha yako ya kwamba utaaluma wako
in your life that your professionalism is not prioritized
haipewi kipaumbele katika utambulizi wako.
in your identification. They should easily see Christ in you
Wanapaswa kiurahisi kumwona Kristo ndani mwako
before they can see the engineer in you.
kabla waangalie au waone ule mhandisi ndani yako.
You brother David,
Wanapokuita ndugu David, unahisi kwamba umekosewa
you get offended because they have not put two initials before your name.
kwa sababu hawajaweka yale maneno mawili pale nyuma.
They forgot to put D and R.
Walisahau kuweka alama ya D na R.
So they called you Brother David
Kwa hivyo wakakuita ndugu Daudi badala ya kukuita
instead of calling you Brother Dr. David.
ndugu Daktari David, badala ya kukuita
Instead of calling you Sister Professor Agnes.
dada Profesa Agnes.
We live in a world of insecurity and inferiority complex,
Tunaishi katika ulimwengu mahali watu wana hofu na wasiwasi nyingi, mahali ambapo watu wana utata na utambulishi wao, mahali ambapo watu wanawekeza dhamana yao katika nafasi zao kwenye jumuiya.
where people attach their value to their position in the society. But I want to challenge everybody sitting here or online
Lakini nataka nimtie changamoto kila mtu ya kwamba ukiketi hapa au kwa kule kwenye mtandao, ya kwamba dhamana yako ya halisi inapaswa iwe Bwana Yesu Kristo ndani mwako.
that your real worth should be the Lord Jesus in you.